Ni sahihi kumpressurize mwalimu katika mechi kama hii na kama atapoteza maamuzi ya kumnyoa mwalimu yatakuwa ni sahihi? Mwalimu Nabi huyu huyu ambaye umemwona amekaa na Yanga kwa kipindi hiki kifupi.
Mi nadhani pressure amezoea Nabi kwa sababu hata wakati yupo El Merreikh alifukuzwa kwa muda mchache tu aliondoka. Kwa hiyo kuelekea mechi ya dabi Simba na Yanga inakuwa ni mechi ambayo ina pressure sana, lakini ninaamini kwamba kutokana na wachezaji ambao sasa hivi wapo kwenye kikosi cha Yanga atakuwa na wigo mpana na anaweza kuwakalisha wachezaji kabla ya mchezo kwamba unajua nini, mimi niko under pressure sasa hivi, nyie ndo mnaweza mkaamua kibarua changu nafanya nini, nabaki au naondoka. Mimi bado ninaamini kwamba Nabi ana dressing room, wachezaji bado wanamkubali, kwa hiyo watakuwa wako tayari kwa ajili ya kumpigania ili yeye aweze kusalia. Kitu kingine ambacho mimi sina uhakika na sijui ataingia na mfumo gani, kwa sababu umefanya usajili, kuna wachezaji ambao tunasema ni pure wako vizuri yani kiasili, kama Khalid Aucho ni mchezaji ambaye ni wa daraja la juu, Juma Shabani ni mchezaji ambaye ni wa daraja la juu, Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye ni wa daraja la juu, Makambo, hawa wakuwepo before. That's why tulikuwa tunaona kwenye mechi za dabi alikuwa anaingia na mfumo wa kukaa nyuma then kupiga counter attack, kwa sababu hakuwa na wale wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi kama wacheze mpira wa kawaida, mpira wa kufurahisha. Kwa hiyo sasa hivi anaweza kuamua kwamba sasa hivi nina kikosi kipana, nina wachezaji wengi ambao wana quality, twende tucheze mpira, tuwape shida Simba. Lakini kukosekana kwa wachezaji Tonombe Mukoko kwenye midfield nadhani ni pengo kwa sababu ni mchezaji ambaye tayari anaijua dabi, amecheza dabi, lakini mchezaji ambaye yuko committed, ni mchezaji ambaye ana njaa ya kupata matokeo. Kwa hiyo itakuwa ni pengo. Nategemea kwenye midfield Zawadi Mauya alicheza vizuri dabi mbili, Maybe anaweza kaanza kwenye midfield, lakini watu wakumbuke yupo Yannick Bangala. Kwa hiyo kama anaweza kwenda na Khalid Aucho, kwa sababu Khalid Aucho anaongeza mobility kwenye midfield, lakini pia intensity, kwa sababu nimemuona katika timu ya taifa ya Uganda the Cranes, ni mchezaji ambaye yuko vizuri, ametengeneza partnership na Kyeyune, mchezaji ambaye anacheza El Merreikh, alikuwa super sana. Kwa hiyo kwenye midfield kama anakwenda na Khalid Aucho na Zawadi Mauya, then kwenye namba 10 akamwanzisha Fei Toto, I think Yanga anaweza kuwa wamebalance.
Na Yanga easily tu nadhani ataanza Yannick katika eneo la kiungo labda na Aucho, kwa sababu Yannick alikuwa na mechi nzuri sana Nigeria.
Bangala. Ala.
Kiasi kwamba niliona kama angeanza hapa mechi ya kwanza angewasaidia sana Yanga. Ni top player yule jamaa, anacheza kama marehemu Method Mogella. Anatumia sana akili, ana utulivu mkubwa. Kuna asilimia 95 akaanza pambano hilo, ana nguvu. Yaani ni katika wachezaji ambao wamewasajili, of course nilikuwa sijawahi kumuona hivi. Yanga pale umeadi kitu kikubwa sana. Aucho bado sijamuona, ila Yannick Bangala Yanga wameadi kitu kikubwa sana.
Okay, mkongwe Madaraka Suleiman, enzi wakati unacheza inatokea, imewahi kutokea, tuseme imetokea mmepoteza michezo miwili mfululizo ya mashindano labda katika ligi, alafu mnaenda katika mechi kubwa kama hii hapa ya Simba na Yanga. Hata kama sio mechi kubwa ya Simba na Yanga, lakini mmeshapoteza michezo mitatu, as a player, kama mchezaji, pressure inakuwaje?
Presha inakuwa kubwa, lakini kama nyinyi wachezaji, natakiwa kitu cha kufanya kwanza, lazima mpange mikakati yenu wenyewe kama wachezaji kwa timu kama hizi Simba na Yanga, lazima mkae, mjiite, muongee. Game mshapoteza mbili na mshapoteza game mbili kwa timu hizi Simba na Yanga, zinakuwa na maneno sana, hasa kwa mashabiki mpaka viongozi. Sasa utasikia kuna shutuma zinakuja baadhi ya wachezaji. Sasa kama nyinyi wachezaji, lazima mnajikusanya na captain, mnaongea, mnafanya kitu ambayo serious kutokana na mechi ambayo inayofuata hii, inatakiwa lazima mshinde, ndio mrudi kwenye hali yenu ambayo mlikuwa nayo.
Yeah. Asante sana mwanamichezo kwa kuendelea kuwa na sisi. Bado tunaangaza mechi. Najua tuna watu pia kwenye line wadau, tunawasikiliza na wao. Huyo ni Madaraka Suleiman, mzee wa Kiminyio. Mgeni wetu kwa leo alikuwa aongozane.